Kuna uwezekano mkubwa wa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akatozwa faini au akapewa onyo kutokana na tukio alilolifanya kwenye mchezo wa jana dhidi ya Singida Black Stars. Rais wa klabu ya Yanga alitoka sehemu ambayo viongozi wanakaa na kuingia uwanjani kwenye pichi, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa Ligi Kuu ya soka Tanzania Bara. Kwenye kanuni za Ligi Kuu zinamkataza kiongozi au afisa yote yule wa klabu kuingia uwanjani kinyume na utaratibu au bila sababu maalum ya kumpeleka uwanjani. Sasa jana baada ya mchezo wa Singida Black Stars na Young Africans kumalizika, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi alitoka juu kwenye eneo la VIP na kwenda uwanjani, akaingia moja kwa moja kwenye pichi na kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa Young Africans, lakini pia wachezaji wengine wa Singida Black Stars, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu ambao umewekwa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Tafsiri yake ni kwamba atatozwa faini au atapewa onyo kutokana na tukio hilo. Na jana alionekana pia akizungumza na baadhi ya wachezaji akiwemo Jonathan Sowah, na kama unakumbuka Jonathan Sowah kwenye mchezo wa Singida dhidi ya JKT alikiri wazi kwamba Engineer Hersi ni kama baba yake, anamfanyia vitu vingi ambavyo vinamfanya yeye enjoy zaidi kujuana na Engineer Hersi Said. Lakini pia ukumbuke ni mchezaji ambaye anacheza Singida Black Stars, lakini amekuwa akihusishwa kujiunga na Young Africans tangu kipindi kile akiwa anacheza Medeama, na hata alivyotoka Medeama akaenda Al Nassr ya nchini Libya, bado alihusishwa pia kujiunga na Young Africans, na dirisha dogo ametoka kule amekuja kujiunga na Singida Black Stars. Na kama unavyojua Singida Black Stars na Yanga ni watu ambao wana ukaribu sana kiasi kwamba pengine hiyo movement ya kutoka Al Nassr kwenda kujiunga na Young Africans na Singida Black Stars ndo movement ambayo inaweza kumtoa pia pale kwenda kujiunga na Young Africans. Kwa hiyo wala hata msishangae. Na miongoni mwa wachezaji ambao pia Engineer Hersi alizungumza nao sana siku ya jana kwenye mchezo dhidi ya Singida ni pamoja na Arthur Josephat Bada ambaye pia anahusishwa kujiunga na Young Africans mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia alizungumza pia na mtu kama Serge Pokou. Kama unakumbuka kuna wakati Yanga walikuwa pia wanafikiria kumchukua Serge Pokou kutoka kwenye klabu ya ASEC Mimosas, ikashindikana, akaenda kusajiliwa na Al Hilal Omdurman, lakini hakukaa Al Hilal Omdurman kwa muda mrefu, akaenda kujiunga na Singida Black Stars. Na tunajua wachezaji wakiwa wanaenda Singida pale kwenda Yanga ni kama safari inakuwa ni fupi tu, yaani ni kitu ambacho kinawezekana kwa urahisi kabisa. Sasa pale Singida yupo kwa mkopo akitokea Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo hatujui kwamba mwisho wa siku anaweza akafanya biashara ama itakuwaje. Lakini pia Anthony Trabitra ni miongoni mwa wachezaji ambao walipata nafasi ya kuzungumza na Engineer Hersi pia kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho bodi ya ligi watakuja kukiamua, lakini kwa mujibu wa kanuni ya Ligi Kuu Tanzania Bara inamkataza kiongozi wa klabu au afisa yoyote yule kuingia uwanjani kinyume bila sababu za msingi. Na of course kwenda kusalimia wachezaji sio sababu ya msingi. Kwa hiyo Engineer Hersi amevunja kanuni za Ligi Kuu, so atapigwa faini au atapewa onyo, ingawa anaweza asifungiwe moja kwa moja.